Akusaidie nani? Akusaidie kwa jina la Yesu. So kwa sababu hiyo Mungu huandaa watu wake waseme siri za namna hii. Sema siri. Sema tena. Siri za namna hii zikifichuliwa, ndipo ardhi inaweza kufungua kinywa na huyo mtu akaingia kwenye hatima yake. Wananielewa kweli? Wewe unawaza, yaani mimi kila siku napeleka tu udongo kanisani. Yes, acha tu nikwambie, you don't know. Hauelewi. Hauelewi. Matokeo yake yatakuja. Nilikuwa naongea na mwanangu jana usiku. Alinijilia siku moja analia. Analia sana. Nilikuwa naonana na watu sasa, anaingia, anapiga magoti. Baba nisaidie. Baba, nikamwambia shida nini? Umetokea wapi? Akaniambia nimetokea hapo tu, ila nimesikia habari zako. Nikamwambia habari gani? Baba tu nisaidie. Analia machozi. Shida ni nini? Amka basi unielezee. Analia, baba, mtoto wangu. Mtoto wangu anakufa. Shida nini? Mtoto alipochaguliwa kwenda jeshini ndo akapigwa. Halo? Akapigwa hapo hapo. Yaani mtoto mgongo, miguu, kichwa, hawezi tembea. Hivi anaweza kwenda jeshi? Jeshi wakamtibu wakamwambia mama, huyo mtoto wako basi tena. We mpeleke tu. Nikamwambia mama, adui ni muongo sana. Acha tuombe. Niliomba maombi ambayo baada ya kuniambia kwamba ni mtoto wake wa pekee ambaye ndo kwanza ndo anapaswa kufungua milango hata ya nini? Ya ndugu zake. Akasema baba amemkataa, si nini? Nilimhurumia yule mama, nikaanza kuomba sana. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Mapepo yalikuwa mengi sana kwa yule mama. Yananiambia yule binti hawezi vuka yule popote. Mimi ni baba yake, nimeshamfunga. Yaani baba mzazi. Jiulize, baba mzazi amefunga nani? Kamwambia kwa nini unamfunga? Asema huyu ni binti, wanawake hawasomagi shule. Yaani mwanamke anataka afanikiwe. Tukaomba. Baada ya kuomba, ndani ya siku 3 jeshi likamruhusu yule binti arudi wapi? Nyumbani. Nikamwambia kama ameruhusiwa kuja nyumbani, hapo hapo tunapiga kwenye nini? Kwenye mshono hapa. Anza kuomba na yule binti. Omba na yule binti. Binti akakaa sawa. Yaani ndani ya siku 3 walikuwa wameshampigia. Walikuwa wamesema arudi wapi? Wamempigia wakamwambia anahitajika saa hii. Mpandishe, yani usiku tumemaliza, mpandishe saa hii gari, anahitajika makao makuu. Yule mama anakuja tena ananiambia, baba nisaidie. Nimeambiwa aende sasa hivi, kuna usalama baba? Nikamwambia ndo ameenda hivyo tayari.